Msimamo wetu ni nini? Sisi kama nchi ni waumini wa uhuru wa mtandaoni, na tumeweka kwenye katiba yetu na kwenye sheria zetu, lakini tunasema pamoja na uhuru huo ni muhimu sana kuendelea kulinda tamaduni zetu, kuendelea kulinda watoto wetu, kuendelea kulilinda bara letu la Afrika. Tuna utamaduni wetu kama bara la Afrika, tuna utamaduni wetu kama Watanzania. Muhimu sana vikalindwa, pamoja na kutuunganisha na dunia, pamoja kuwa na uhuru wa mtandaoni, lakini uhuru huo utumike vizuri kuhakikisha jamii yetu iko salama. Tumeona madhara yaliyotokea kwenye nchi nyingi duniani walipojiunganisha kwenye mitandao, madhara kwenye amani yao, madhara kwenye tamaduni zao na maisha yao ya kawaida. Tungetamani bara la Afrika libaki salama, lisiondolewe kwenye mtandao, tusiondoke kwenye mtandao, kila mtu ajiunge huko, lakini tubaki salama. Na la mwisho nimezungumza kubwa hapa, commitment ya nchi kuhakikisha kwamba ikiwezekana chaguzi zijazo ziwe ni chaguzi zinazo embrace, zinazotumia teknolojia, kwamba kwa nini isifike mahali kuwe na uwezo wa mtu kupiga kura mtandaoni, awe na uwezo wa kupiga kura popote alipo, badala ya kwenda kupanga foleni na kusubiri muda wa kupiga kura, lakini kupata huduma mbalimbali za serikali na mambo mengine mengi. Nadhani kwa kifupi tutakuwa na mjadala mzuri kwa siku mbili, na ni matumaini yangu kwamba utaleta mapendekezo yatakayolisaidia bara la Afrika na yatakayosaidia dunia kwa ujumla wake.